Sambamba na hilo pia wakulima wanaozunguka wilaya hii ya Rungwe wameathirika kwa kiwango kikubwa sana, kwani asilimia kubwa ya uchumi wa Rungwe unategemea sana zao la chai. Sambamba na hilo, hata uchumi pia wa mkulima mmoja mmoja umeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kiachilia mbali sisi kama wafanyakazi, pia hata wananchi wanaoizunguka kampuni hii wameathirika kwa kiwango kikubwa sana. Sambamba na hilo, kwa tunaomba serikali ichukulie hili swala kwa uzito mkubwa sana, kwani ukiangalia hali ya wakulima huko mashambani wanalalamika sana.
Hiyo taharuki ilivyotokea, tukaendelea kuja kazini kama miezi mitatu I think, eh? Miezi mitatu wakati tunalipwa mshahara bila, kama miezi mitatu hivi tukawa tunalipwa mshahara, pamoja na kwamba kazi zilikuwa zimepungua, lakini tunakuja kazini, mishahara ilikuwa inaingia. Ilipofika mwezi wa 8 mishahara ikasitishwa. Sina uhakika kama ilisitishwa officially au ilitokea by accidental, lakini mwezi wa 8 mishahara ilisitishwa, na tulijaribu kuuliza na kuhoji imekuwaje. Wakurugenzi wakatuandikia barua kwamba tuwe wastahimilivu, kwamba wanaendelea kutafuta hela kwa ajili ya kutupa mshahara.
Zielezea hapa. Kwanza kabisa, mfanyakazi atapata mshahara wake wa msingi mpaka siku aliyofanyia kazi. Yaani siku utakapopewa barua ndo siku ya mwisho wa mshahara wako. Lakini pia atapata kiinua mgongo kwa mujibu wa mkataba wa Libora uliopo kwenye kampuni hapa. Pia atapata mshahara wa mwezi mmoja badala ya notisi. Pia atapata likizo kwa ambao walikuwa wanapaswa kwenda likizo, atapata ile likizo.